She's alive. Mwili yake ilipelekwa mochari. How comes?
Ndio nawaambia kuna vita iko mbele yenu ya spiritually. And you need to go to church and repent your sins.
Okay, we do pray and we do tuna repent sins zetu. So you want to mean there is spiritual war tunapigwa?
Yeah, ndio hiyo sasa. That's why I'm here.
So prophetess, kuna kitu nataka utuelezee kuhusu. It's like kuna kitu nimeanza kucapture kutoka kwako. Ilionekana kwa hii msitu
Imewekwa in a polythene bag whitish.
In something whitish hivi, white. Tumejaribu kuzunguka huko kote, hakuna kitu tumeona.
Na hamtapata. That is only a trap. Ndio mjilete kufikishe mahali hapa. So that hizo spirits zinawaandama waweze kuwapata. That's why nimejireveal na kutokea hapa kuwalinda. Juu I know the spirit they are still around here.
So you are God sent, eh?
Yeah.
Profesa unasema nini?
Hata mimi unajua nimeshangaa.
Ai, nashtuka mtu wangu.
Amenijua aje?
Mimi nashtuka. Yaani you can even know this guy akiwa kwa mask.
Yes, I know your people.
Ama ni setup?
Madam, umesema hiyo prophet, you know will do thorough research, thorough investigation tupate tuone kama ni prophet. Do you have a church somewhere?
Yeah.
You have a church?
So umesema hata tukizunguka aje hiyo mwili hatutaipata. So those are spirits.
Hamwezi pata hiyo. Those are spirits.
And how did you know that they are spirits?
Whenever you trust in God, hatawahi kuacha.
So prophetess, madam. So you are like dropping a kind of message to us.
Nimemaliza yangu.
So you are leaving.
Sent upon you shall never prosper.
Na anaenda and she is leaving. Vile anaeleza hiyo kitu, sijui ni vitu zinafungwa na white.
Eh?
Eh?
Sasa inaweza kuwa ni wapi? Kusema tu ile ukweli. Sababu the public cannot be lying.
Hawezi kuwa anadanganya.
Do you know more than 10 people came? More than 10 people came and they were complaining about
Na unajua huyo mzee sijui hata ni nini alikuwa anatafuta kwa hii kichaka. Ha? Kama ni kitu ya white si inaweza kuwa inaonekana from afar. Vile tumezunguka sana.
Ingekuwa ni kitu ya kama ni vile anasema kitu ya white inafaa ikuwe inaonekana.
Inafaa kuwa inaonekana. Unaweza shindwa. Huko afande nishapita huko.
Eh?
Huko nilipita huko. Huko nishapitia huko.
Vale. Vale.
Eh? Ala? Huyu naye anafanya nini kwa kichaka huyu? Huyu ni nani? Ha? Anafanya nini huku huyu? Ni nani huyu?
Nashinda kwa namna gani huyu mtu?
Eh?
Nini wewe?
Nani? Nani nani?
Ni nini?
Nafanya nini hapa?
Nini nafanya hapa?
Tuongee nani? Hauna sauti?
Siongee.
Nani bubu?
Kuna vile mnasema kuna mwili ilikuwa hapa, lakini hakuna mwili yenyewe ilikuwa hapa.
Hebu ongea sana.
Ongea sana.
Nasema hivi, inasemekana kuna mwili ilikuwa hapa, lakini hakuna mwili yeyote.
Ati hakuna mwili.
Hakuna mwili.
Sasa
Unajaribu kusema nini?
Nasema hivi, hakuna mwili iko hapa.
Huku tu kenye kinaendelea, na hiyo ni mambo tu ya kawaida, ni spirits ndizo zinawaandama na inabidi mtubu.
Are spirit.
Afande.
Ndio nimetokea hapa kuwaeleza hatari iliyo mbele yenu.
Yes sir. Nani kutuma hapa eh?
Nani amekutuma hapa? Unafanya nini kwa kichaka? Unajua hata kitu ya kushangaza kwa hii kichaka kubwa hivi, unafanya nini hapa?
Nimekuja kuambia kile kinafuata. Kuna jambo mbaya linawaandama, kwa hivyo inahitajika mtubu. That's why I'm here.
We.
As in, when you mean tutubu, tutubu aje? Tutubu nini?
Itabidi muokoke. Whatever is following you ni dangerous sana kwa maisha yenu.
And what if I may ask, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi ni prophetess.
Prophetess.
Ndio hiyo sasa. Na sitaki mnijibu, tujibizane.
Aha.
Nimekuja hapa kuwasaidia kwa maana maisha yenu iko hatarini, sababu mwili yenye mnatafuta, mwenye mnatafuta yuko hai.
Ai,
Ndio natafuta yuko hai.
Officer,
Yuko hai.
maneno gani haya? Mwenye tunatafuta yuko hai.
Yuko hai.
Ai, unaelewa?
Nachanganya kidogo. Nachanganya.
Wewe ni Afande Enoch.
Ala.
Washtuka nini nakujua na waelewa nyinyi wote. Wewe ni Mailu.
Eh, wacha maneno yako.
Wacha maneno yako.
Wacha maneno yako bwana. Wacha maneno yako bwana.
Unatujua?
Na waelewa zaidi sana.
Ulituona wapi?
Ulituona wapi?
Hiyo achana nao. Ila nawajua, that's why niko hapa kwa maana jambo mbaya liko mbele yenu. Na isipo kama hamtaenda kutubu itakuwa mbaya.
We, hayo maneno yanatoka wapi afande?
Kwa hivyo unataka kuniambia yaani hakuna mwili kwa hapa kwa hii msitu?
Nikuulize aje? Ngoja kidogo afande. Mimi umenijua aje? Uliniona mahali ama unanijua?
Zi,
Aha.
na kujua tu kuna ile I know you. I know you people.
Through
You are prophetess.
Prophetess.
Yes, and I know you, I know, najua vile kile kinawaandama.
Nani amekuzungumzia first of all ndio ukuje utuambie kitu?
Nimefunuliwa tu, niko na ufunuo kuwahusu.
Ama ametuma huyu?
Nani amekutuma wewe? Unakuja kuinterrupt kazi yetu, si ndio?
Umetuma ama ni nini?
Si kutumwa.
Okay.
Mnatafuta msichana anaitwa Ruth. Ruth Mary, mnawajua? How do I know them?
Afande.
Do you know me?
Lakini anaweza kuwa anaweza kuwa ni mtu ama labda ni bunduki iko.
Huyu mtu ama ni setup. Kuna bunduki hapa wewe.
Shida ni ama anaweza kuwa labda anaelewa kitu tunafanya kwa sababu anataja vitu ambazo ni real, ni real.
Yeah, spiritual things eh.
Yeah.
Hebu tu concentrate naye kwanza, tumsikize kwanza pole pole.
You are talking of Ruth, Mary, Purity, right?
Yeah.
Wako wapi?
Wako hai.
Wewe nani hujui chenye unaongea? Unajua chenye unaongea kweli?
Cameraman, hapa iko mambo.
Naelewa.
Cameraman, hapa iko mambo.
Director. Nikuulize aje? Rudi nani? Si Purity Wairimu alikufa?
Na Si Purity alikuwa amekufa? Ama
Yuko hai.
What do you mean by yuko hai? Purity yuko hai?
We,
Yuko hai.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha aje?
Na askari walibeba mwili?
Alikuwa amevaa bulletproof ama na si Ilibebwa, ilipelekwa mochari.
Si askari walibeba mwili?
Lakini hiyo mwili yenyewe mnaipata mochari saizi? Have you just confirmed kama hiyo mwili iko?
Afande, haya ni mageni haya. Haya ni mageni.
He is alive.
Kwani
So, acha nikuulize. She's alive. Mwili yake ilipelekwa mochari. How comes?
Ndio nawaambia kuna vita iko mbele yenu ya spiritually. And you need to go to church and repent your sins.
Okay, we do pray and we do what tuna repent sins zetu. So you want to mean there is spiritual war tunapigwa.
Yeah, ndio hiyo sasa. That's why I'm here.
So prophetess, kuna kitu nataka utuelezee kuhusu, it's like kuna kitu nimeanza kucapture kutoka kwako. Hebu tuelezee, umesema Ruth Mary and she's the same name ni wa Wairimu, Purity Wairimu. Kuna kitu unajua kumuhusu?
Ni mtu mmoja ama ni watu wengi? Juu
Kuna mtu mmoja ama ni mtu wengi?
Ni mtu mmoja ama ni mtu watu wengi? Hivi tunatuchanganya, hebu tuambie.
Sasa Ruth, Purity,
Mary,
Mary
Caro.
ni one person.
We. Officer.
Yes sir.
So unataka kumaanisha sio mtu wa kawaida?
Si mtu wa kawaida. Juu kama ni mtu wa kawaida hangekuwa mwili yake yuko mochari. Lakini saizi hata mkiconfirm na wenye wako hospital huko hivyo mochari, hamtapata mwili wake. Ni yeye tu anakaa mtu anajigeuza, anakuwa
So she is a human being in spirit, eh?
Yes, of course.
Anajigeuza anakuwa
Anakuwa sasa anajigeuza, ni yeye tu Purity, Mary na Caro. Kuwa confused ndio mkijaribu kumtafuta hamwezi mpata. Na huyo msichana atawafanyia mbaya. You need to be prayerful.
So you want to mean sahi ako she is alive?
She is alive.
Ah,
Uko ni serious. Nadhani unabeba mpaka radio call yako. Unashika hiyo radio call. Hapa kuna shida.
Hapa.
Unasema yeye ni prophetess nani?
Sarah.
Prophetess Sarah. Na mambo imegeuka hapa.
So we umejuaje tuko kwa hii msitu? Umejuaje tuko kwa hii msitu? Kwa sababu hatujai hii msitu kulingana na stori zake, hii msitu ni msitu mbaya, sifa zake ni sifa mbaya kabisa. Na mtu kupatikana kwa hii msitu inakuanga hapa hii msitu watu wengi wametupwa huku wengi.
Hapa hii mimi hii msitu imejaa mizoga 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 mizoga.
So I wonder, you are not afraid?
No, I'm not.
Why?
Because God is with me.
So this is the true prophetess, afande.
Hii ni msitu ambao unaingia.
Ama pia yeye tu
Hii ni msitu ambao unaingia na bunduki, unaingia, yaani unaingia kama umejihami. Unaona sisi ni maaskari tunaingia kama tumejihami hapa. Ile cameraman na camera lady hawawezi ingia hapa peke yao. If they dare something like that, they will not leave this place alive.
Siwezi ogopa kwa maana mle na mtumania ako na nguvu.
This is what we call the valley of shadow of death. Hii msitu hapa ndio evils happen hapa. Evils happen here in this forest. So hii si msitu. I wonder how have you managed to be in this forest? Eh. So sisi tulikuwa mission yetu, kuna mtu alileta information huko police station, kuna mwili ni kama kuna mwili ilionekana kwa hii msitu
Imewekwa in a polythene bag whitish.
In something whitish hivi, white. Tumejaribu kuzunguka huko kote, hakuna kitu tumeona.
Na hamtapata. That is only a trap. Ndio mjilete mfikishe mahali hapa. So that hizo spirits zinawaandama waweze kuwapata. That's why nimejireveal na kutokea hapa kuwalinda. Do I know the spirit they are still around here.
So you are God sent, eh?
Yeah.
Sasa unasema nini?
Hata mimi unajua nimeshangaa.
Hai, nashtuka.
Amenijua aje?
Mimi nashtuka. Yaani you can even know this guy akiwa kwa mask.
Yes, I know your people.
Ama ni set up.
Madam, umesema hiyo prophet, you know will do thorough research, thorough investigation tupate tuone kama ni prophet. Do you have a church somewhere?
Yeah.
You have a church?
So umesema hata tukizunguka aje hiyo mwili hatutaipata. So those are spirits.
Those are spirits.
And how did you know that they are spirits?
Nawaambia mimi niko na uwezo huo wa kuelewa kile kinaendelea.
Tusiulize maswali mengi. Do you have to trust that afande na tuende? Ama namna gani? So for actually for what we are doing to be successful, what do we have to do?
Go back to God. Muende mtubu dhambi zenu.
What?
He.
Hii kazi imekuwa ngumu.
Na huyo msichana kuna vile tunaweza mshika ama hatuwezi, kuna vile tunaweza mshika ama tukiomba tutamshika?
Ndio, sasa hiyo ni spiritual fight.
So if you pray tutamshika.
Yeah.
So I wonder how can someone survive a gun? A gunshot.
Gunshot.
Hiyo Spirit cannot die because of a gunshot.
A bullet.
And the way I shot like several, like three. I think I remember I shot three. Three, four.
He's not a normal human being.
So you want to mean tukienda huko mochari hatutampata?
Yes, of course. Hamwezi pata mwili wake. He's alive.
We.
So Officer Irene ako station Kwa sababu hii maneno ni
Ako station. Do you know prophetess, the so-called prophetess, you have told us you're prophetess Sarah. Let me call you prophetess Sarah because there's no way I can deny that you are a prophetess because I've got no proof. Now, people came, public came, na they complained much about mwili ambayo umetupwa hapa. Hata tukiwa basi tulikuwa tunaogopa, tunazurura huku, tunaogopa, tunajiuliza hiyo mwili imewekwa kwa ya nylon, nani aliweka? You are here telling us it's a trap.
Yes, of course. It's a trap.
Eh, afande tufanye namna gani? Kwa hivyo today tuachie hapo. Ama namna gani, afande?
You know huyu msichana vile umemsema Ruth. Hii afande huyo mtu ama tuachane na hii kitu.
Hii mission tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Si professor anasema
Sababu afande, if you can
relate.
A bullet.
Sikiza, professor anasema tusiogope.
So what should we do now? Because huwezi sema we are human beings and we fight with the spirits. We cannot.
And how did we manage shooting that woman if she was a spirit? You know, something is not adding up.
Na ulisikia kuna kitu statement alisema kwa ile nini yake, Wako wengi, na alisema hata hawezi kufa.
Alikuwa anasema wako wengi.
Huwezi, I don't know kama ulisikia hiyo kitu.
She promised us that she cannot die.
She cannot die.
She will live forever.
Yes.
Na unaona tukiwa na yeye before tumpige risasi, she was saying kwa hiyo mali tulikuwa wako wengi, sijui anawaona sisi hatuwaoni, sijui si ndio huyu huyu huyu. Na yani it's like kuna watu, kuna vitu anaona na sisi hatuoni.
Ama ni wao watu walikuwa wanataja Ruth, Mary, Caro, walikuwa ama ni masipi ama ni masojas wake ama
Ni as in, tunaweza sema ni kama soldiers wake, but they are in the same
cult.
Riam.
Yeah.
So what we do nilikuwa nataka unaona tufanye namna gani? Sababu hii mambo imefika mahali mimi imeanza kunishtua. Do you have to trust this prophetess ama tufanye namna gani?
Unajua huwezi trust kila mtu. Na mtu mgeni sana sana huwezi mtrust. For the first time umeona mtu and unasema umtrust, hiyo si kitu inaweza kuwa normal. Lakini kulingana vile anaongea, the way she is talking, ni kama you have said you have been sent by God.
She says she be sent by God.
Lakini kulingana na vile anajiintroduce kwetu, and I wonder vile ameingia kwa hii msitu na ni vile ni risk. So it means ako na protection yake pia, cause kuingia kwa hii msitu si kitu rahisi.
So
So
tuendelee na kazi ama
I don't think tumtrust ama tusimtrust, but I think you have to trust. Unaona mtu akijitanisha na jina ya Mungu, unless otherwise. Unless otherwise.
Sasa Enoch. Afande Enoch. Maili.
Yes.
Kazi yangu ilikuwa kuwadeliveria message na nimemaliza kazi yangu. The rest ni kwenyu.
What are you trying to say?
It's either you repent, Mungu atawapigania. Whenever you trust in God, hatawahi kuacha.
So prophetess, madam, so you are like dropping a kind of message to us.
Nimemaliza yangu.
So you are leaving?
Sent upon you shall never prosper.
Na anaenda and she is leaving. Afande.
Yes.
What do you have to do?
Officer.
But vile amesema no weapon formed against us shall prosper.
It's complicated. It is complicated.
You know this forest is a valley of shadow of death.
It is complicated, afande.
So, we?
Yes.
Afisa, tutoke kwa hii. Tutoke hapa.
Eh?
Let's go. Let's go, man. Twende, twende. Twende kabisa.
Kwa hivyo,
twende.
What about the dead body?
Si umesikia, that is not a dead body, it's a spirit. Chenye tunatafuta tutapata, utatafuta kitu huoni.
We, Officer.
let's go.
Can we go?
This is the valley of shadow of death. This is where evils happen. Eh?